Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa muda huu mzuri tunapokuja kuendelea na majifunzo ya lesoni. Karibuni wote ambao ni wapendwa, tumekuwa tukishiriki katika masomo haya ya lesoni, na wiki hii tupo somo la 8. Tunapenda kuomba radhi kwa masomo mawili hivi ambayo hatukuyaweka hewani kwa sababu kadhaa ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini Bwana ni mwema, tutaendelea kujifunza zaidi neno la Mungu. Somo la 8 linayo mada inayosema kuhudumu kama Yesu alivyohudumu. Tutaenda kujifunza namna gani Yesu alivyohudumu na sisi tunaweza kufata ama kuiga mtindo wa Yesu katika kuhudumia watu wengine. Na kabla hatujasonga zaidi, ni kualike tuweze kuomba ili Mungu atutangulie katika somo hili. Baba wa mbinguni, asante kwa muda huu tunapokuja kutafakari neno lako takatifu. Tunaomba utuongoze katika jina lake Yesu Kristo, amina. Fungu la kukalili wiki hii linatoka Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Nalo nasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa Yesu Kristo aliwaona makutano wakati ule alipokuwa hapa duniani, akawahurumia na akawaona ni kana kwamba ni kondoo wasio na mchungaji. Na ukiendelea mafungu hapo chini, aliwaambia wanafunzi wake kwamba tazameni, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Kwa sisi kama watu wa Mungu, sisi kama Wakristo, tunayo kazi ya kushiriki katika kazi ya utume, kazi ya kuleta roho kwa Yesu, kazi ya kuwahudumia wengine. Ndiyo maana mada kuu ya robo hii ambayo inasema kuwatafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Kwa hiyo Yesu Kristo katika jukumu lake kubwa la utume aliwafikia watu wa aina mbalimbali. Na somo la juma hili limelenga kututazamisha katika namna fulani ya kuyafikia makundi ambayo yawezekana wakati mmoja ama mwingine tumekuwa tukidhani ya kwamba hao wametengwa mbali na namna halisi ya maisha ya binadamu, aidha ni maskini ama ni wagonjwa ama ni watu wana dhambi zilizokithiri katika jamii yetu. Tunaweza kuwa na mtazamo huo ya kwamba habari gani juu ya kuchangamana nao, habari gani tunaweza kuwaleta kwa Kristo. Yesu aliwajali watu wa aina hiyo kwa dhati, na aliwajali mahitaji yao kuliko mahitaji yake binafsi. Kwa hiyo katika huduma yake ya uinjilisti na huduma yake ya kuhubiri neno la Mungu, Yesu aliwajali kwa namna ya pekee sana. Na maisha yake aliyaelekeza zaidi katika kuwahudumia wengine. Huduma yake ilijaa huruma na upendo. Alikidhi mahitaji yao ya kimwili, mahitaji yao ya kiakili, alikidhi mahitaji yao pia ya kihisia. Na hivyo watu wote waliomzunguka waliweza kuponyeka kiroho, kihisia na kimwili. Mioyo yao ilifunguka wakati Yesu alipokuwa na keti na wanazungumza nao katika siku zile, mioyo ya wanadamu wale walioguswa kwa mahitaji ya kimwili iliweza kufunguka. Aliponya wenye ukoma, alifungua macho ya vipofu, alifungua masikio ya ambao walikuwa hawasikii, aliwafungua wenye pepo, aliwalisha wenye njaa, aliwatunza waliokuwa na mahitaji mbalimbali. Mioyo yao iliguswa na maisha yalibadilika. Kwa tunapoenda kujifunza habari ya Yesu kuwahudumia watu wengine, tuna maana gani? Ya kwamba haikomei kukidhi mahitaji tu ya kimwili. Yesu alikuwa na lengo moja la kukidhi mahitaji yao ya kiroho, ya kuwapatia maisha na uzima wa milele. Tutagundua zaidi katika somo hili, na ndio maana sentensi ya hapa mwisho imehitimisha kwa kusema kwamba wakati Yesu anagusa na kuwafikia mahitaji yao, Mioyo yao iliguswa, maisha yalibadilika. Je, tutaenda kugundua kuna uhusiano gani ama ushirikiano gani kati ya kuguswa mtu mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho? Je, mtu anapoponywa na mtu anapohudumiwa mahitaji ya kimwili inamfungua kiasi gani kuweza kufungua moyo wake kupokea pia habari ya mambo ya kiroho? Na hii ndiyo sababu Yesu aliwajali watu kwa dhati katika kipindi chake. Maelezo ya Nabii Ellen G. White katika kitabu cha The Ministry of Healing kurasa wa 143 anaeleza namna hii: mbinu ya Kristo pekee italeta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi Yesu Kristo alijichanganya na watu kama aliyewatakia mema. Aliwaonesha huruma, aliwahudumia mahitaji yao, nao wakamwamini. Kwa hiyo Yesu baada ya kuwagusa na kufikia mahitaji yao ya kimwili, Yesu Kristo waliweza kumwamini. Hebu sasa tuweze kuzama ndani ya somo letu hili, tuweze kugundua ni namna gani Yesu aliwahudumia watu kwa nyakati zile. Siku ya Jumapili tuna mada ndogo inasema mtazamo wa Yesu kwa watu. Je, Yesu aliwatazama vipi watu? Yesu aliwaangalia vipi wanadamu waliomzunguka? Anasema Yesu aliangalia mambo mema ndani ya watu daima. Kanuni hii wakati najifunza mwenyewe kwenye hii siku ya Jumapili ya kwamba je, Yesu alikuwa na mtazamo upi kwa wanadamu? Yesu aliangalia mambo ndani ya watu, kana kwamba wakati ule Yesu alipokuwa akikutana na mtu hamuoni kama alivyo, bali anatazama kilichomo ndani yake. Wakati Yesu alipokuwa akikutana na vipofu hawaoni kama vipofu, bali anawaona kama watu walio na uwezekano wa kuokolewa. Wakati Yesu alipokuwa akikutana na viwete, watu waliolemewa na mizigo ya dhambi, watu waliofungwa na mateka, waliofungwa na mapepo, Yesu aliwatazama kama wenye nafasi kubwa na wenye sehemu katika ufalme wa Mungu. Hakuwatazama kwa namna hiyo. Angalia mifano ya mafungu hapa. Na huu ulikuwa ni ugomvi wa Yesu pamoja na Mafarisayo na walimu na viongozi wa dini wa wakati ule, kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 15, Yesu walikuwa wakimshutumu ya kwamba kwa nini anachangamana na wenye dhambi. Tabia ya Yesu ilikuwa ya kipekee sana. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mstari wa pili, Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Kwa hiyo kanuni ya Yesu ama mtazamo wa Yesu juu ya wenye dhambi ilikuwa ni tofauti na jamii ile, ilikuwa ni tofauti na walimu wa Kiyahudi, ilikuwa ni tofauti na walimu wa dini wa siku zile, kwani wao walielewa ya kwamba dini na utakatifu ni kujitenga na dhambi na kujiepusha na wadhambi wote. Kwa hiyo hawakuchangamana na watu ambao hawakuwa na dini, hawakuchangamana na watu ambao walikuwa ni wenye dhambi. Lakini Yesu anaonyesha mtazamo wa tofauti. Luka imeeleza ya kwamba alichangamana na wenye dhambi, alichangamana na watoza ushuru, alichangamana na wote ambao walionekana hawafai wakati ule. Na ndiyo maana kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 13, Yesu aliwaambia wale watu kipindi kile ya kwamba hakuja kutafuta na kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi watubu. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Wakati Yesu anashughulika na watu, hakushughulikia zaidi wala ambao hawana nia ya kumwitikia.
Wale waliokuwa wanajidhani kwamba wana haki, wale ambao walikuwa wanajidhani kwamba wako katika sehemu nzuri ya maisha ya kiroho, bali Yesu alikuja kutafuta wenye nia ya kuokolewa. Walikuwepo watoza ushuru, walikuwepo wenye dhambi, wote hao Yesu alipokuwa anawatazama katika mioyo yao, alikuwa anaona nia na haja ya kuokolewa, na ndiyo maana alichangamana nao. Dini hii ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi ilikuwa ya kujiepusha na wenye dhambi, na ilikuwa ni dini ambayo haifai mbele za Mungu. Yesu anaonyesha mfano wa pekee. Ingawa hakuwa na dhambi, Yesu aliingia katika shimo la nyoka la ulimwengu ili aukomboe ulimwengu, na hakujiepusha na wenye dhambi. Yohana 8 mstari wa 12 inatueleza mambo hayo. Vipo vielelezo ambavyo vimetajwa katika siku hii ya Jumapili katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Yesu alitumia vielelezo viwili kuwaelezea wafuasi wake, na hivyo tutavigusia pia hapa ili tuweze kuelewa ya kwamba wajibu wetu ni upi. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 13 na mstari wa 14, anasema, ninyi akina nani? Wafuasi wa Yesu, Wakristo wote, wote wanaomwamini Yesu ndio wanatajwa hapa. Ninyi ni nuru, ni chumvi ya dunia. Mstari wa 13, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikoree? Haifai tena ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Kwa hivyo vielelezo hivi viwili, kielelezo cha kwanza, Yesu aliwafananisha wafuasi wake. Naam, mimi na wewe ambao ni kanisa la Mungu, mimi na wewe ambao tunamwamini Yesu Kristo, tunafananishwa na vielelezo hivi viwili. Ingawa vipo vingine, lakini leo tunajifunza tu juu ya vielelezo hivi viwili. Yesu anatufananisha sisi kama chumvi ya ulimwengu. Naam, mbili, anatufananisha sisi kama nuru ya ulimwengu. Kwa nini Yesu atumie vielelezo hivi kwa wakati ule? Inasemekana na inafahamika ya kwamba kwa kielelezo kile cha chumvi, wakati wa zama za kale, wakati wa kipindi hicho, kipindi cha ufalme wa Rumi, chumvi ilikuwa ni bidhaa yenye thamani kubwa, na wakati fulani Warumi waliitumia kama fedha ama kama yenye thamani ya kununua kitu, ama yenye thamani ambayo inaonekana ya kwamba ukiwa na chumvi unaonekana una vitu ama una utajiri. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu chenye thamani. Naam, ni kila mmoja pia anafahamu matumizi ya chumvi yalivyo na maana kubwa katika mapishi na katika vyakula vyetu. Na hivyo chumvi ina umuhimu wake, chumvi ina thamani. Chumvi ikiwepo hubadili mambo. Chumvi ikiwepo huyafanya mambo yaonekane yenye ladha. Na ndiyo maana Yesu Kristo akawafananisha, akatufananisha sisi watu wake na chumvi kwa ulimwengu. Naam, tukiwepo sisi tutatia chachu ya neno la Mungu, tutatia chachu ya matendo mema, tutatia chachu ya wokovu na nuru ya Yesu Kristo itaangaza. Habari gani juu ya nuru? Kwa nini Yesu atumie kielelezo cha nuru? Kielelezo cha nuru kwa sababu nuru ni mwanga, na mwanga ni nini? Ni ule ambao unaweza ukawepo na mtu akaona, unaweza ukawepo na ukaonyesha utofauti wa giza na mwanga ulipo. Ndiyo, ulimwenguni kuna giza. Mafungu mengine yapo yameelezwa hapo, kama ukisoma Yohana 1 mstari wa 9 na mafungu mengine zaidi ya kwamba ingawa ulimwengu umetiwa giza, sisi ni mianga katika hilo giza. Naam, mwanga unapokuwa gizani huliondosha giza.
Mwandishi amenifurahisha zaidi katika maelezo ya hapa chini. Ameeleza ya kwamba katika huu mfano wa pili ambao umetumika katika ule mstari wa 14 wa Mathayo sura ya 5, ulikuwa ni nuru ya ulimwengu. Nuru haikwepi giza. Atambua haya mambo. Yaani nuru haikwepi giza, bali giza hufukuzwa ama huondoshwa na nuru, ama nuru huangaza gizani. Nuru haijitengi na giza. Kwa tunapata kanuni gani hapa? Ya kwamba sisi kama ni nuru, sisi kama ni nuru ya dunia, hatupaswi kujitenga na dunia, ama hatupaswi kujitenga na walimwengu wengine ambao wanaonekana bado wako gizani, bali tujumuike nao, na katika kujumuika nao sisi tutawaangazia nuru ya uzima. Tutawaangazia katika maisha yao, tutawaangazia katika mambo yao, nao watapata farijiko. Na ndiyo maana Yesu akatumia mfano huu wa nuru. Sasa kama ni sisi ni nuru, kwa nini tunawaona ambao ni wadhambi kana kwamba hawafai? Kwa nini tunawaona ambao hawapo kanisani ni kana kwamba wamepotea daima? Lakini Yesu alipokuwa anawaona, alikuwa anaona fursa za kuokolewa kwao. Kwa hiyo nasi tunapaswa kubadili mtazamo tunaposhughulika na watu wa Mungu katika ulimwengu huu. Siku ya Jumatatu, Yesu alivyowatendea watu. Lengo la Yesu lilikuwa kuwezesha mambo mema yatokee kwa watu. Wapo watu wengi ambao tumezoea hali ya ubinafsi. Ukimwona mtu fulani ambaye yuko chini, ni maskini, ni mgonjwa, labda ana udhaifu fulani, hautamani, hauoni fursa ya kumwezesha na kumwinua. Hauoni fursa ya kwamba je, huyu akija ndani ya kanisa anaweza akatumika kwa sehemu mbalimbali, anaweza akatumia kipaji na talanta aliyo nayo katika ambayo anaitumia sasa hivi katika hali ya uovu, ikiletwa katika hali ya wema inaweza ikafanya vizuri. Kwa Yesu aliona mambo mema na alitamani kuyahuisha hayo mambo mema yatokee. Hata katika mazingira magumu sana, Yesu aliwatendea watu kwa neema. Injili ya Luka imeandika kuwa watu wengi waliyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Kwa hiyo wapo watu ambao wanatamani, tunapokuwa tunaishi nao katika jamii, wanatamani sisi tuwe kama vyanzo, tuwe kama ngazi, tuwe kama watu ambao tunaweza kuhuisha maisha yao. Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 5 hadi wa 10 na Marko 12 mstari wa 34. Yesu aliwaambia maneno ya matumaini watu wa aina mbili. Alikuwepo askari wa Kirumi ambaye ndugu yake alikuwa ni mgonjwa, amelala. Alikuwa ni mgonjwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 8. Lakini baada ya huyu askari kuja kwa Yesu, akamwambia Yesu, naomba nisome hayo mafungu, sura ya 8, Mathayo sura ya 8 mstari ule wa 5. Akamwomba Yesu aweze kumponya ndugu yake. Hata alipoingia Kapernaum, akida, manake askari mmoja wa jeshi la Kirumi, alimsihi, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoza, anaumwa sana. Huyu askari alikuwa na mgonjwa. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Sasa huyu askari, ni kipi ambacho Yesu kilimstajabisha kwa askari huyu? Mstari ule wa 10, Yesu akasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Imani kubwa iliyoonyeshwa na huyu askari Ni jambo la kipekee. Na maneno ya Yesu kama mwitikio kwa imani ya huyu askari ndiyo ambayo yalimfanya askari ajisikie kama ana thamani na kama ana sehemu na kama imani yake imepokelewa na kupata kibali mbele za Mungu. Wapo watu wengi, huyu askari hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli. Ni kana kwamba leo tunaweza kusema kwamba hakuwa Mkristo, si mtu anayemjua Mungu sana, si mtu ambaye amekaa na Yesu muda mrefu, hapana. Ila imani ile ya kusikia tu kwamba Yesu anaweza kutenda jambo la uponyaji. Alipomwendea Yesu, Yesu akakubali kumponya sawasawa na imani yake. Hapa tunapata fundisho gani? Ni kwamba wapo watu ambao wanaweza kuwa na nia na uwezo wa kufanya mambo katika maisha ya Kikristo, lakini wanapata vizuizi fulani. Kwa wale ambao tayari wapo kanisani, wanapata vizuizi vipi? Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na nia, natamani niwe na mimi Mkristo, natamani niishi maisha ya namna hii, lakini anapata vizuizi kwa sababu anasema wewe hapana, wewe ni mlevi, wewe kabisa ulikuwa na maisha labda ya wizi, wewe labda ni askari, wewe labda ni msanii wa mziki, wewe labda ni wa namna fulani. Watu wanamuona yule mtu kwa mtazamo ambao ni tofauti, lakini Yesu aliona imani kubwa kwa akida. Kitabu kile cha Marko 12 mstari wa 34 ni maneno ya matumaini pia Yesu aliyoyatoa. Alimwambia huyu mtu, naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Sentensi hizi mbili, sentensi ya askari ya kwamba imani yako ni kubwa na sentensi hii ya kwamba wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu, zinaashiria nini? Kwamba Yesu aliona vitu vya thamani, aliona imani ndani yao, aliona uwezekano na fursa ya hawa watu kuokolewa. Sijui tunapokuwa sisi tunakutana na watu na tunapokuwa tunaishi na watu, sijui kama tunaona fursa za kuokolewa kwao. Kwa kuna mambo machache yanayohitajika ili kufungua mioyo ya watu kwa ajili ya Injili. Gundua mambo mema ndani ya watu wanaokuzunguka na waonyeshe kuwa unawatambua. Kwa hiyo tunapaswa kugundua mambo mema yaliyoko ndani ya rafiki zetu. Unaweza kuwa wewe unazungukwa na jirani yako, lakini haujajua ya kwamba ni mwema kwa namna gani. Wewe unatazama tu yale mabaya. Unaweza kuwa labda ni mwanafunzi mahala fulani, marafiki zako unaoishi nao, unaosoma nao, haujagundua mambo mema walionayo. Wengine ni watoaji, wengine wana hekima, ni wakarimu, wengine wana namna fulani ya maisha ambayo wana mambo mema. Yawezekana wafanyakazi wenzako, gundua mambo mema, naam, wapongeze, waheshimu, uwajali na kuwathamini. Kwa kufanya hivyo utafungua mlango wa wewe na wao kuwa marafiki, na hivyo watalipokea neno la Mungu kwa urahisi. Jumanne na siku ya Jumatano zinaelezea juu ya huduma ya Yesu ya uponyaji. Huduma ya Yesu ya uponyaji, kwamba Yesu alitumia mbinu gani ya uponyaji, na hii mbinu ya uponyaji ilikuwa na sehemu gani katika uinjilisti. Nasema mbinu ya Bwana, tukianza na siku ya Jumanne, sehemu ya kwanza ya hii mada, huduma ya Yesu ya uponyaji. Anasema mbinu ya Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa bora zaidi ikilinganishwa hata na hotuba nzuri za mahubiri zinazoweza kuandaliwa. Kwa nini? Kwamba Yesu alikidhi kwanza mahitaji ya watu ya kimwili, ya kiakili, ya kihisia na hatimaye mahitaji ya kiroho. Kristo alitamani kukidhi mahitaji yao kupitia kwetu pia. Tunapoonesha kujali watu, Yesu anafurahi. Wakati ule Yesu aliwaponya moja kwa moja. Wakati huu Yesu anatamani kuponya watu kupitia sisi.
Lakini katika uponyaji wa Yesu, uponyaji wa Yesu haukuishia katika habari ya kuwaponya watu kimwili tu. Ilienda zaidi ya hapo. Aliwaponya watu zaidi ya uponyaji wa kimwili. Huduma ya uponyaji wa Kristo ilijumuisha zaidi ya uponyaji wa kimwili na kihisia. Yesu alitamani kuwa watu warejeshewe uzima ulioharibiwa na dhambi. Hilo ndio lilikuwa lengo lake kubwa, kwamba Yesu alitamani. Kwa mfano, ukiangalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 7, utaona kisa pale cha mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, akaenda kote alikozunguka lakini hakupona. Lakini baada ya kuja kwa Yesu alipona, na uponyaji ule ulimsaidia yule mama kuweza kumwelewa na kuwa karibu na Yesu zaidi. Vipo visa vingine zaidi vya uponyaji, lakini jambo la muhimu ambalo linatueleza hapa, ambalo Yesu alilifanya ni kwamba uponyaji wa Yesu ulihusika kuyagusa ndiyo mahitaji ya kimwili, lakini lengo zaidi ni kupatia ulimwengu na wanadamu wote maisha yenye uzima wa milele. Natamani tujifunze hapa Jumatano kwa sababu ni sehemu ya uponyaji ile ile. Yapo mambo matatu ambayo Yesu alikuja kuyafanya katika huduma yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Neno la Mungu nasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Fungu la 23 linabainisha mambo matatu ambayo Yesu alikuja kuyafanya. Lakini jambo la kwanza, fungu hili halianzi na uponyaji. Mambo ambayo Yesu yalikuwa kipaumbele katika huduma yake. Jambo la kwanza, akifundisha. Yesu alikuwa akifundisha. Jambo la pili, kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa akihubiri. Jambo la tatu, kuponywa wagonjwa. Sasa sisi wanadamu wa leo tunageuza utaratibu. Tunasahau malengo makuu ya huduma ya Yesu. Badala yake tunadhani Yesu ni mponyaji tu. Yesu ni mtenda miujiza ya uponyaji tu, bali si mtu anayerejesha uzima wa milele na kuihubiri habari njema. Katika somo la Jumatano limetuonyesha ya kwamba Yesu anayo malengo madhubuti, na lengo kuu la kwanza ni kuokoa ulimwengu huu na si kuishia kuponya magonjwa tu ya kimwili. Kwa hiyo mambo matatu hayo, kufundisha, kuhubiri na kuponya, hayo ndiyo Yesu aliyafanya. Kuna kisa cha pekee katika sura ya kwanza ya Marko na ule mstari wa 32 hadi 39. Na hapo tukijifunza na tutapata jambo la pekee sana ili tuelewe kipaumbele kikubwa cha huduma ya Yesu kilikuwa ni nini. Wengi wanadhani Yesu ni mtenda miujiza. Wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya kufuata miujiza, na wengi wanadanganyika na kutoelewa dhima na madhumuni ya huduma ya Yesu, wakidhani ya kwamba yeye anaishia na miujiza. Mstari wa 32 anasema kitabu cha Marko sura ya kwanza, hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kucha, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjia. Mistari hii inaonyesha ya kwamba Yesu alitenda miujiza ya uponyaji kwa siku nzima. Lakini mstari wa 35 anaendelea kusema, hata alfajiri mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, Akaomba huko. Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. 38 akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Sikiliza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, katika somo hili, habari hii ya Marko sura ya kwanza inatupatia ujumbe wa pekee kabisa. Yawezekana hata wewe ulikuwa hujaligundua hilo. Sura ya kwanza mstari wa 32 hadi 34, Yesu anaonekana akitenda miujiza kwa siku nzima, akiponya wagonjwa, akitoa mapepo, akiwasaidia watu wengi sana waliokuwa hawawezi. Siku ya pili yake Yesu akaonekana akiomba alfajiri na mapema, na baada ya hapo akaonekana kuondoka kuacha ule mkutano. Wanafunzi akiwemo Petro na wenzake wakamfuata wakamwambia, Bwana Yesu, Mwalimu, watu wanakuja, watu wanakutafuta, watu wanania tena tena, bado wapo walio wagonjwa, wapo walio ambao wana mapepo, wapo ambao wamepoza, wapo ambao wana uhitaji wa kila namna, wanakuhitaji Bwana. Jibu la Yesu lilikuwa la kushangaza. Mstari wa 38, jibu la Yesu ni tofauti na madhanio ya wanafunzi. Anasema akawaambia, twendeni mahali pengine. Yesu ameitwa, rudi uwaponye wagonjwa, wapo, lakini Yesu akasema twendeni mahali pengine. Ni kana kwamba sijui amechoka. Hapana. Je, nguvu ya uponyaji imeisha? Hapana. Kwa sababu hata huko mahala pengine alikoenda aliendelea kutenda miujiza. Lakini kwa nini Yesu hakutaka kuendelea kukaa pale? 38 anasema, asikiliza kwa makini ndugu yangu, anasema twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu. Anaendelea kusema nipate kuhubiri huko nako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno hili linaonyesha ya kwamba dhamira, nia, dhumuni, lengo kuu la Yesu Kristo haikuwa kuponya magonjwa ya kimwili, bali magonjwa ya kiroho. Lengo kuu la Yesu Kristo ilikuwa ni kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na si kuhubiri habari ya miujiza. Lengo kuu la Yesu Kristo lilikuwa ni tofauti na walivyokuwa wanadhani. Anaendelea kusema mstari wa 38, maana kwa hiyo nalitokea, akimaanisha ya kwamba sababu ya kuhubiri neno la Mungu ndiyo iliyonileta katika ulimwengu huu, sababu ya kuhubiri habari njema za Yesu Kristo, sababu ya kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu ndiyo iliyonileta. Lakini kwa nini mnaona ninaponya wagonjwa? Kwa nini mnaona ninatoa mapepo? Kwa sababu mili yenu na athari za dhambi ambayo imeukumba ulimwengu, hali ile ya dhambi imeleta mateso kwa wanadamu. Na ndiyo maana kabla sijaugusa moyo, ninaugusa mwili. Mwili unabadilika, mwili unaponywa. Ukishaponywa mwili, roho itaponyeka vizuri. Maana ya kwamba nikishawafungulia vile vifungo na mizigo yote inayowafunga, mtafunguliwa, mtaweza kumkaribia Yesu Kristo kwa ukaribu zaidi. Na huko alikoenda Yesu aliendelea kuponya. Jambo la pekee sana ambalo limetutazamisha jambo zuri. Yesu hakuwa mtenda miujiza, na hata leo Yesu si mtenda miujiza tu. Ukidhani ya kwamba Yesu unayemwabudu anatenda tu miujiza, basi huyo siyo Yesu wa ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Yohana 3:16 kinasema wote wanaomwamini watapata uzima wa milele, si uzima huu wa kufa, kwa sababu hata wale aliwagusa Katika kipindi kile walikufa tena. Yule mwanamke wa miaka aliyeteswa na kutoka damu miaka 12, mwisho wake aliponywa ndiyo, lakini hatima yake ilikuwa ni mauti. Wapo wengi waliotolewa pepo, hata aliowafufua walikufa tena. Sasa jambo la pekee la kujifunza mimi na wewe si kuishia kutendewa miujiza na Yesu. Wengi tunalialia na maisha, wengi tunalialia na mateso ya mili yetu, magonjwa yametufunga. Ndiyo Yesu anaweza kutuponya, ndiyo Yesu anaweza kutugusa, lakini baada ya kutugusa tunapaswa tufanye nini? Tupate mguso wa kiroho na tuone ufalme wa Mungu. Na tukishabadilika sisi, tuwabadilishe wengine. Wapo watu ambao pia wanaweza kusikia Injili kwa kuguswa mahitaji ya kimwili, wakadhani ya kwamba hii nayo ni changamoto, wakadhani ya kwamba wakishaingia kanisani wataendelea kuhudumiwa mahitaji ya kimwili, wataendelea kupewa aidha fedha, wataendelea kupewa aidha nguo, wataendelea kupewa aidha chakula. Na wanapoingia kanisani, wanapokuja kujiunga na jamii ya waaminio, jamii ya Wakristo, wanakuta mambo ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wamekosea lengo. Lengo la Yesu si kuishia kukuponya na kukuhudumia mahitaji ya kimwili. Lengo la Yesu ni kukuhudumia mahitaji ya kiroho. Na imani ya kwamba unapopata huduma ya uponyaji wa Yesu, ama sisi kama kanisa na washiriki wa kanisa la Kikristo tunapoenda kuwahudumia watu wa katika mazingira mbalimbali, tujue ya kwamba baada ya kuwagusa, baada ya kuwapatia mahitaji ya kimwili, hitaji la kiroho ni namba moja. Naomba nihitimishe kwa sababu katika siku ya Alhamisi ni jambo tu la pekee ambalo linaeleza ya kwamba kipi tu ni kitu cha muhimu kwa Yesu Kristo. Kitu cha muhimu nafikiri tumeeleza vizuri ya kwamba Yesu anahitaji kutuponya. Upo mfano ambao nitahitimisha nao sasa, tufunge somo letu. Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 hadi wa 46. Unaelezwa ni mfano wa Yesu Kristo katika siku ile ya hukumu kutenga wanadamu katika makundi mawili, kundi la kondoo na mbuzi. Na atakapowatenga, naomba nisome mafungu hata mawili hivi ili uweze kuelewa maana ya mada hii. Kitu cha muhimu anachokihitaji Yesu kwako na kwa rafiki yako unapoenda kumpelekea habari njema ni kipi? Mathayo 25 mstari wa 31, hapo kuna hiyo habari ya mwana wa Adamu anapokuja katika utukufu wa malaika wake, kwamba atatenga kondoo na mbuzi. Mkono wa kuume watakuwepo kondoo, mkono wa kushoto watakuwepo mbuzi. Naam, akimaanisha ya kwamba wale walio katika mkono wa kuume ni wale waliotenda mambo mema ambayo yanampendeza Mungu. Mstari wa 34 naomba nisome, nasema kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana, sikiliza 35, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? 38 anasema tena, ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Habari hii utamalizia mistari hapo, lakini kitu cha pekee natamani kukigusia hapa tunapohitimisha somo letu, kuwahudumia watu wengine kama Yesu alivyowahudumia.
Ya kwamba Yesu anagusia mfano huu ni kama vile anatupatia picha itakavyokuwa siku ile ya hukumu, siku ile ambapo tutatenganishwa watakatifu na waovu, siku ile ambapo tutapata kibali aidha cha kwenda mbinguni, aidha cha kupotea milele. Anasema ya kwamba ati tunapokuwa tunahudumia marafiki zetu, tunapokuwa tunawajali ndugu zetu, tunapokuwa tunakuwa na marafiki na majirani zetu vizuri, tunapowaonea huruma viwete, tunapoonea huruma vipofu, tunapowasaidia watu wenye shida mbalimbali, Yesu anasema kwa kufanya hivyo tunamhudumia yeye. Kwa kufanya hivyo tunagusa hitaji la kiroho. Unaweza ukadhani ya kwamba aya hii inahitimisha kwa maneno ya huduma za kimwili. Hapana. Kumbuka ya kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima. Kumbuka ya kwamba Yesu ndiye vazi la haki. Kumbuka ya kwamba Yesu ndiye yale maji ya uzima. Kwa hiyo unapokuwa unafanya matendo ya kimwili, dhamiria ya kwamba, lenga ya kwamba, na ugundue ya kwamba, na utambue unatenda tendo moja wapo la wokovu kwa mwenzako. Kwa hiyo katika somo hili tunapokuwa tunazungukwa na jamii na ikiwezekana hata kanisa, kama kuna sehemu tulikuwa tumelala, tubadili mtazamo wa Injili. Tuwafuate watu kwa kugusa mahitaji yao kwanza. Baada ya hapo watafungua njia ya kumpokea Yesu kwa urahisi zaidi. Naam, onyo jingine, wale watu wanapompokea Yesu kwa njia ya kuguswa mahitaji ya kimwili, wasidhani ya kwamba wanapoingia katika jamii ya waaminio wataendelea kuguswa namna hiyo. Hapana. Hatua inayofuata baada ya kuguswa mahitaji ya kimwili, unaguswa kiroho. Unapoguswa kiroho, unakuwa ni mrithi katika ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Tusaidie sana. Na tunapoelekea kuomba, ni kuombe rafiki yangu uweze kumwalika Roho Mtakatifu akusaidie kugusa mahitaji ya ndugu na jamaa zako katika maisha haya. Katika somo la 9 tutajifunza namna ya kujenga mtazamo unaoongoa. Tumejifunza leo somo la 8, mtazamo wa Yesu ulikuwa ni tofauti na tunavyodhani. Lakini somo la 9 tutajifunza mbinu namna gani tunaweza kujenga mtazamo huu. Ni kuombe tuweze kumwomba Mungu atupe nguvu zaidi. Na rafiki, kama haukuwa Mkristo, muombe Mungu akusaidie uweze kumwelewa Yesu Kristo, kwa sababu hii ndiyo jamii ya watu ambao wanaenda mbinguni. Bwana akubariki sana, na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetufundisha njia ya namna gani tunaweza kuyagusa mahitaji ya watu, njia ya namna gani tunaweza kufikia jamii inayotuzunguka. Tupe nguvu, tupe Roho Mtakatifu, liamshe kanisa lako katika mazingira mbalimbali ili tuweze kuwagusa watu wa namna hiyo. Na tunapowagusa wale watu wasibweteke wakadhani ya kwamba wewe ni mtenda miujiza tu. Hapana, wewe ni mwokozi wa ulimwengu huu. Bwana utusaidie kulielewa hili, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.